Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Hapa naona bwana kila kukicha mwanadada huyu anazidi kutuletea story mbalimbali, na mimi nakuwa najitahidi kweli kweli kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kila habari ambayo mwanadada huyu anaitoa basi na kufikia kwa wakati kabisa. Na sasa hivi hapa bwana Mange Kimambi ameweza kumvaa mwanadada Wolper. Tunafahamu Wolper bwana na harusi yake, na kama ambavyo Wolper bwana kila siku aga anatangaza kwamba bwana huu mwezi wa 11 wote ni wa kwake. Huu mwezi wa 11 wote ni wa kwake. Yani kama wewe una jambo lako na maybe unataka kulifanya, basi utafute mwezi mwingine, labda ufanye mwezi wa 12 wa kwanza huko mwaka kesho na vitu vingine kama hivyo. Lakini huu mwezi wa 11 anasema huu ni wa kwake, ni mwezi wa harusi yake. So kuna mapati mbalimbali ambayo mwanadada Wolper kashayafanya. Kuna ile bridal shower, kuna single, lakini vile vile bado kuna pati nyingi nyingi hapo ambazo atazifanya kuelekea siku yake ya harusi. So manake kufikia mpaka harusi mtakuwa nadhani nyie mmeshanyoka kwa pati mbalimbali ambazo Wolper atakuwa anazifanya. Sasa Mange Kimambi ameweza kumvaa Wolper baada ya Wolper kuwa ameposti hapa picha ambayo inamuonesha akiwa na mume wake. Huyu mume wake alikuwa akitia wino katika madokumenti haya kwenye kuelekea siku yake hiyo ya harusi, ambapo hapa Wolper akaja akasema nyie, kumbe saini. Sasa ile saini alivyoiandika mwanadada Wolper kaikosea. Saini tunajua ni SIGN. Unaona bwana, SIGN, lakini yeye huyu Wolper kaipiga ile SINE, sine. Unaona bwana, sasa kidogo hapo amekosea, lakini anasema kumbe aliweka saini akiwa na mabanksa na mawifi wamevaa sare, alafu pembeni matarumbeta yanapigwa. Anasema nimeisha mimi, akaweka emoji ya kucheka. Anasema huyo wa pink ni meneja wa Liz Payless. Unaona bwana, so huyu hapa kwamba huyu aliyevaa pink ni meneja wa Liz Payless, na mume wake hapa alikuwa anatia saini akiwa na mabangusa pamoja na mawifi huku akiwa wamevaa sare. Sasa mwanadada Mange Kimambi akaja akasema, jamani, mbona kama mmemchoka Wolper mapema hivi? Mbona kama mmemchoka Wolper mapema hivi? Anasema tukiachana na hiyo saini, Wolper kama huwa mnamfuatilia caption zake huwezi kukosa makosa madogo madogo, hata awe kaandika Kiswahili. Yote 9 10. Nimetoka kusoma comments nimebaki hoi. Mbona jamani mmeshachoka harusi ya Wolper mapema sana? Wakati mwenyewe kasema huu mwezi wa 11 wote ni wa kwake. Ila Majaliwa ndio kaja kumharibia kabisa Wolper. Maana watu badala ya kufuatilia harusi ya Wolper wako bize kujua mambo ya Majaliwa yanaendeleaje. Wako bize kujua mambo ya Majaliwa yanaendeleaje. Sasa nitakusomea comment mbili tatu hapa ambazo mwanadada Mange Kimambi amezileta ambazo zinasema hiyo harusi ya Wolper wameshaichoka. Kuna huyu hapa anajiita Shane akaja akasema kwamba jamani, mkiambiwaga na wazazi wenu someni kuepusha aibu ndogo ndogo, mnaishia mitini. Ona sasa hiyo saini ndo nini Wolper? Yakaja akasema pia kwamba yani Wolper hujui hata saini inavyoandikwa, eti saini sine. Anasema ni huzuni kwa kweli, kwa sababu kwamba ni saini bwana au signature na sio sine, ndo tabu ya kutozingatia shule. Anasema kwamba madhara ya kukimbia umande haya. Lakini vile vile huyu hapa mwingine akaja akasema dada ana kiranga utadhani anaoa yeye, kwa sababu kwamba we naye hata hayanogi. Hebu tulia, kama Mungu kakupangia itakuwa tu. Jaribu kutulia jamani, maana hata havinogi. Sijui mimi peke yangu ndo naona hayanogi au nina roho mbaya ya korosho wapendwa. Baba mwingine akaja akasema kwamba ushamba umekutawala wewe mwanadada, unaonekana hukutarajia kabisa kama utakuja kuolewa siku moja. Eti saine. Anasema umekimbia darasa, mabanksa wanalinda gauni au anasema kwamba Unatutia aibu ukijicheki umri wako umeshakwenda wewe bibi. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hii harusi mpaka ifungwe, heka heka ni nyingi sana mpaka inaboa sasa. Mwingine akaja akasema sine iliwekwa hata mimi niliona hiyo sine. Huyu akaja akasema kwamba tutajuaje kama ulimlazimisha asaini? Manake Wachaga nyie ni wajanja wajanja sana. Unaona bwana. So hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweka hapo, wanasema kwamba mpaka harusi hii kuja ifungwe, basi vimbwanga tutakuwa tumeshaviona vingi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi vimbwanga ni vingi sana. Kila mmoja akijaribu kufikiria hii harusi ya Wolper, basi anaona du imejawa na wingi wa matukio. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ndio shida ya kupania kitu, badala ya kuipenda sasa imekuwa inaboa. Mambo mengi, mbwembwe kibao, kaa imedorora kwa kweli. Unaona bwana kwamba ukipania sana kitu unakitoa kwenye mstari, baada ya watu kukipenda kinakuwa kinaboa. Mtu mmoja Profesa Lumumba anasema dansa lazima, kwamba haijalishi unafanya kitu kizuri kwa namna gani, lakini hakikisha hakichukui muda mrefu. Yani haijalishi unafanya kitu kizuri namna gani, hakikisha hakichukui muda mrefu. Anasema a good dancer, yani mchezaji mzuri lazima ajue muda gani wa kutoka kwenye stage. Huyo ni Profesa Lumumba. Kiwa na IQ kubwa nadhani utakuwa umenielewa. Haijalishi unafanya kitu kizuri namna gani, hakikisha hakichukui muda mrefu. A good dancer lazima ajue muda gani wa kutoka kwenye stage. Unaona bwana, na sio kucheza masaa 10. Hata kama unacheza vizuri vipi, lazima watu waboeke. A good dancer lazima ajue muda gani wa kutoka kwenye stage. Hao ni watu ambao kidogo akili zao ziko hivi, ziko moto. Unaweka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.